Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, pamoja na kwamba tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunafahamu baada ya swala ya Isha huwa ni swala ya tarawih, lakini tuna jambo letu la ada. Sasa tuna miaka miwili mfululizo, mitatu, tuna miaka mitatu mfululizo, kila siku ya Jumapili ndani ya miaka mitatu, kila siku ya Jumapili Waislamu tulioko ndani ya kata ya Mufti Simba Kiislamu, tukizungumzia kata ya kiserikali, maana yake ni kwamba Kambarage ni kata, Masekelo ni kata, Ndala ni kata, Lubaga na kadhalika. Lakini Kiislamu manispaa ya Shinyanga tuna kata nne Kiislamu. Kuna hii kata Mufti Simba ambayo inajumuisha kuanzia Mwawaza, Masekelo, Ndala, Majengo na Kambarage, Lubaga, Mwasele, Bushushu na viwanja vya Madudu. Hiyo ni kata ya Mufti Simba. Kwa hiyo misikiti yote iliyoko katika maeneo haya niliyotaja ndiyo misikiti iliyoko chini ya kata ya Mufti Simba kibaraza. Kwa hiyo tulianzisha utaratibu katika kata yetu baada ya kuona jamaa za misikitini haziwezi kukidhi mahitaji yanayohitajika misikitini. Watu walikuja kuswali jamaa za misikitini, unaweza kukuta ni safu moja au safu moja na nusu, lakini wakati huo kuna bili za umeme, kuna bili za maji, kuna mahitaji mbalimbali ya uendeshaji wa shughuli. Uwezo unakuwa haupo kwa kusubiria hawa watu wachache wanaesali kila siku ndio wabebe jukumu la kulipia bili za maji, umeme, msikiti utakuwa umepauka rangi, hao hao, choo, maji machafu, taka yale yakijaa, hao hao, kila kitu ni hao, kila kitu ni hao. Tukaona kwa mpango huu hatuwezi kupiga hatua. Kwa hiyo tulianzisha utaratibu, nikawaita viongozi wenzangu, nikawapa wazo hili, wakaona ni wazo sahihi. Tukakubaliana kila msikiti uwe kwanza, kila msikiti una viongozi 10 kabla ya mabadiliko ya katiba. Kila msikiti ulikuwa na viongozi 10, lakini baada ya mabadiliko ya katiba kila msikiti sasa una viongozi 11 kamati ya msikiti. Lakini pia tukasema hawa viongozi wa kila msikiti hawa 10 10, ukizidisha mara misikiti 9 iliyopo katika kata ya Mufti Simba, utakuja kukuta kuna misikiti hiyo 9. Kwa hiyo 9 mara 10 watu 90.
90,
Tukasema katika kila msikiti kuna tutafute vijana 10 na kina mama 10, hao 20 mara 9, 20 mara 9 110, 180.
180,
Ukijumlisha na hii 90, 200 na ngapi?
80,
270. Kwa hiyo tukasema hawa watu 270 wakichanga shilingi 200, 2000 mbili kidogo kwa haraka haraka, 2000 mbili mara 270
540,000, 540,000.
na 500,000 na shilingi 40,000.
Tukasema angalau, maana katika misikiti yetu humu kuna baadhi ya misikiti kufikisha 100,000 katika michango yao, labda hii 540,000 sio chini ya miaka miwili ndio hajapata shilingi 500,000. Kwa hiyo tukasema angalau tuanze mzunguko huu, tunakusanya fedha kutoka katika kila msikiti, zinaletwa hapa kwenye ofisi yetu ya kata. Siku ya Jumapili viongozi wa kata na viongozi wa misikiti yote hii na waumini wapenda kheri hizi tunakusanyika sehemu moja. Pale tulikuwa tunamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunakuwa kuna muhadhara hapo hapo, na baadaye tunasimama kuwasilisha fedha iliyopatikana. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nafurahi kusema kwamba mpango huu umeleta tija kubwa sana, kwa sababu leo hii tunapozungumza kuna misikiti ambayo iliyojengwa na waeneo wa maeneo husika miaka 10, miaka 9 walijaliwa kujenga foundation tu ikawashinda, lakini mpango huu ukaja kusababisha misikiti mingine hivi sasa inaswaliwa ndani ya kata yetu. Hii misikiti 9 ninayoitaja ni pamoja na dhana ya ile misikiti ambayo ilikuwa inafanya nini, inajengwa, haijawa misikiti. Sasa nathubutu kusema kwamba katika misikiti yote hii 9, msikiti ambao haujaanza kufanya kazi ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu ni msikiti huu mmoja tu uliopo viwanja vya Mwadui, na ule msikiti ni mkubwa mkubwa sana na unahitaji nguvu sana. Huo ndio bado, lakini misikiti mingine yote tayari inafanyiwa ibada, imeshajengwa vizuri, imepauliwa vizuri, imepigwa ribu vizuri, umeme tayari umeshaweka, huduma za maji zimesogezwa, vipaza sauti vimewekwa. Kwa hiyo misikiti yote inayozungumza inafanya kazi. Lakini pale Takwa Dala kuna madrasa ilikuwa imejengwa imefikia saizi ya dirisha, wakawa wamekwama. Madrasa hiyo ina vyumba viwili na ofisi moja ya mwalimu. Kupitia mpango wa shilingi 2,000 ndani ya miaka 3 madrasa imekamilika, imepigwa ribu tayari nje ndani, na watoto tayari wanasoma. Msikiti wa Madina kule Ndala Masekelo, ule ndio tumeanza kuanzia msingi, kulikuwa hakuna kitu kabisa, lakini tayari umeshapauliwa na baadhi ya vyumba vimeshawekwa madirisha ya grili. Tunakuwa katika hatua za mwisho ili na yenyewe ianze kazi. Hapa Lubaga hapa Jozoni walijaliwa kuinua msingi tu wa vyumba vinne vya darasa kwa ajili ya madrasa ya watoto wetu, wakashindwa. Kwa hizi hizi shilingi 2,000 leo hii darasa 4 zote zimeshakamilika. Kwa hiyo kuna mambo mengi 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 ambayo yamefanywa kwa utaratibu huu. Tukasema hatuwezi kuuacha kwa sababu unasaidia kutatua changamoto mbalimbali. Sasa ule mpango unaendelea, tumebadilisha tu utaratibu kwamba kwanza tulikuwa tunakutana watu wa maeneo mbalimbali, tunafanya dua pale, tunamsalia Mtume, tunafanya hivi, lakini kutokana na mazingira kama haya, mizunguko hiyo ya pamoja ya kukusanyika tumeisimamisha. Iliyobakia sasa ni viongozi wa maeneo husika kuleta fedha za michango za waumini hapa msikitini kwenye ofisi ya kata. Ofisi ya kata inatoka leo fedha inakabidhi viongozi wa msikiti husika. Sasa awamu hii ya 14 mzunguko wa kwanza, Mungu amejalia imekuwa ni bahati ya msikiti huu. Kwa hiyo leo hii tutakabidhi, lakini tunakabidhi na kusoma angalau jinsi misikiti imefanya nini, imechangia kwa uchache wake au kwa wingi wake. Huo ndio utaratibu kutokana na mazingira ya hali jinsi ilivyo.
Tunashukuru kwamba mpango huu umesapotiwa na watu wengi wenye kujua maana na kujiwekea akhera yao. Wapo watu wengine Mwanza, wengine Dar es Salaam, wengine Sweden, wapo kuna kipindi kwa watu mpaka Marekani wanachangia, wengine mpaka Uingereza walikuwa wanachangia kupitia mambo nini ya mitandao. Baadhi yao walikuwa ni watu wenye asili ya Shinyanga. Baada ya kuona vitu kama hivyo, wakawa wanahamasisha na wenzao, wakajikuta na wenzao japo kidogo wanachangia harakati za maendeleo ya misikiti na madrasa katika kata yetu ya Mufti Simba. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuwaomba Waislamu wote wakazi wa eneo la Majengo na Kambarage, Waislamu wakazi wote wa eneo la Majengo na Kambarage, kina baba na kina mama, tuingie katika mpango huu wa kuchanga shilingi 2000 kila wiki. Kuna mafanikio mengine yanaonekana hapa msikitini, si kwa mpango ule wa kila baada ya swala mwenye shilingi 100, mwenye shilingi 200 atoe, sio kwa mpango huo. Fedha nyingine nyingi zimeleta maboresho katika msikiti wetu, ni pamoja na mzunguko huu wa kila siku ya Jumapili. Tunapopata fungu lile tunapangia kazi, na ndio maana mnaona mabadiliko ya hapa na pale. Kwa hiyo tufanye hivi kwa sababu ya kurejesha heshima katika misikiti yetu. Wanaesali hapo kwenye nyumba za ibada za wenzetu ni binadamu kama sisi, ni binadamu kama sisi. Wao sio malaika, wala sio kwamba eti wao ndio wana kipato kikubwa sana. Hilo swala sivyo. Lakini kwa kuwa wameambiwa na viongozi wao wakawaamini kwamba unapotoa kumpa Bwana basi unapata uzima nini? Wa milele. Na kila mmoja anahitaji uzima nini? Wa milele. Leo ukiambiwa bwana, ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amekuandalia pepo. Waislamu kuwaza pepo kwamba ni mrithi wake, ni haki yake, na anaweza ikapata kwa njia rahisi isiyokuwa na dharuba yoyote, bado imani zetu hazijakaa sawa sawa. Muislamu yuko tayari kupiga vita jambo hili la kimaendeleo, aliangalie mazingira ya majungu, lionekane ni jambo lisilofaa, basi anakuwa amenufaika na hivyo. Usiwe mtu wa mstari wa mbele kugomesha watu wasifanye mambo ya kheri. Mungu anawashangaa, anasema kwenye sura Al-Bayyina, araaita alladhi, oh no, sio araaita alladhi yanha abdan idha salla araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa araaita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara. Neno swala katika tafsiri lina maana nyingi. Kuna swala tuliyoswali, kuna swala kwa maana nini? Ya maombi, mambo ya kheri. Sasa kuna watu kazi yao bana lil khair, kazi yao kuzuia mambo nini ya kheri. Unafanya nini? Huwa anatoa shilingi 2000. Wacha wewe. Unatoa 2000 unafanya kazi ya dini au unawachangia watu kwenda kula? Mtu akishasikia bana, kumbe fedha zake anazozikabidhi hapo msikitini viongozi wanakwenda kula, sitoi tena. Wapo watu wa namna hiyo, na mtu anakubali, anasikia, anaona siwezi kutoa shilingi 2000 yangu mimi ikaenda ikaliwa bure. Msikiti huu una viongozi 10, na viongozi wote wa msikiti huu wanafahamu utaratibu wa namna ya fedha zinavyochangiwa. 2000 yako wewe unaitoa, watu 10 tunagawana vipi?
Na kama tunagawana hizo fedha anazotoa mtu huko, tunawakilisha nini? Tunakula na tunawakilisha? Ni kitu ambacho hakiingia akilini. Sasa asilimia kubwa ya mafanikio ya Kiislamu yanakuwa duni kwa propaganda za namna hii. Mtu tu kwa roho yake na nafsi yake jinsi ilivyo, kwa chuki zake binafsi, anaamua kuleta fitna katika jambo la Mungu. Sasa ukifanya fitna kwa jambo la Mwenyezi Mungu, unajitia nuksi wewe mwenyewe katika maisha yako. Kwa ndugu zangu, nakuombeni tushirikiane katika mpango huu. Ni mpango mzuri, ni mpango wa kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kwamba inna nahnu nuhyil mauta, Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi ndio tunawafufua wafu, watu waliokufa, lakini wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, huwa tunaandika yale mambo yote walioyafanya huko katika maisha ya dunia na athari zao tuziache hapa duniani. Umetoa shilingi 2,000 ikakusanyika na ya huyu na ya huyu na ya huyu na ya huyu, ikapatikana shilingi 17,500. Viongozi wakaenda kununua mfuko mmoja wa simenti, ikaja ikapigwa rifu nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni athari ambayo ukifa itasimuliwa kwamba kheri hii ilifanywa na watu fulani, na unaandikiwa thawabu katika daftari lako. Umewekeza nini? Wote hapa asilimia kubwa, kasoro vijana wadogo wanafunzi, kuna watu Mungu amewezesha wanamiliki nyumba zaidi ya moja, wanamiliki magari zaidi ya gari moja, wanamiliki vipando mbalimbali na aseti mbalimbali. Ukimuuliza hivi vyote umekusanya kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya kujiweka sawa kwenye maisha yake yeye na nini, na kila na wawekea akiba nayo watoto zangu na wasio wakahangaika. Mimi baba nipo hai, lazima niandalie wasio wakahangaika. Na wewe umejihangaikia nini katika akhera yako? Kwa sababu hatuamini kwamba hizi nyumba tunazojenga tutaziacha. Hatuamini kwamba haya magari tunamiliki tutayaacha. Unawekea akiba kitu kisichowekeka akiba, unawekea akiba watoto, wewe umekufa na mtoto anakufa na mtoto anakufa, hatimaye kuna nyumba zingine zinabakia wakfu. Tungekuwa ni dola la Islam, kuna nyumba zingine hazina warithi. Huyu akishaona nimechoka na nini na nini, na mwenzake anampangisha baa, wewe uko kule. Hiyo athari uliyoiacha duniani unaandikiwa. Sasa tubadilishe mwelekeo wa kuwa tunawekeza na akhera yetu. Kaburi langu mimi na kaburi lako wewe linahitajika liwe na wasaa, isiwe kaburi finyu. Kila mmoja jitahidi afanye kaburi lake liwe pana. Kwa mtazamo tukichimba, unaona ni kaupana ka futi 4 kwa ngapi? Kwa 6. Kama ndani kaupana ka futi 1, ndio mtu analazwa mle. Sasa ukiwa na fikra kwamba ndivyo ilivyo kwa uhalisia, kwa haina haja, utakuwa huelewi maskini mambo ya akhera. Hapa duniani tupo ni maisha ya mpito ambayo ni kituo cha kuelekea wapi? Akhera. Tulikuwepo kabla ya kuumbwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema nafsi ziliumbwa kwa siku hii moja, lakini namna kushuka duniani zikawa zimekuja tofauti tofauti. Kwa hiyo kwanza walikuwa kwenye marhalati roho, ukiwa katika roho tu imehifadhiwa tokea kwenye mgongo wa baba yetu Adam, mbegu yako na mbegu yangu ikaendelea kuhama, ikahama, ikahama, mgongo kwa mgongo, mgongo kwa mgongo, mpaka kufika kwa baba zetu. Maajabu hayo kwamba tulikuwepo.
Tulikuwa tunahama tu kutoka kwenye mgongo kwenda mgongo, mgongo wa mgongo, mpaka tukaja tukazaliwa. Lakini wakati mimi na wewe tunaingia kwenye fuko la uzazi, hatukuwa peke yetu. Waliosoma secular wanajua kwenye masuala ya uzazi, ile mbegu inayokwenda kwenye fuko la uzazi huwa haipo moja. Kuna mbegu nyingi, mamilioni ya mbegu yanakwenda kwa pamoja. Tulikimbizana, kila mmoja alikimbia kuwahi aingie yeye kwenye fuko la nini la uzazi. Mimi na wewe tukawa wajanja, tukawazidi wenzetu, tukaingia. Sawa, huwa kuna mbio, tukakimbizana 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 mpaka mimi na wewe tukawahi kuingia kwenye nini, kwenye yai. Alafu yai likajifunga. Wale wenzako wote walikuwa na msafara wao mmoja, wakabakia nje, wakafa. Wewe ukabakia hai na mimi nikabakia hai. Sasa tulitoka huko tukaja maisha ya tumboni, maisha ya tumboni miezi 9, tukatoka maisha ya tumboni tukaja duniani. Tutatoka duniani tunakwenda wapi? Kaburini. Ile kaburi ni nyumba yenye wasaa mkubwa. Ndio maana katika kuombeana kheri kufikia tukasema Allahumma ja'al qabrahu rawdatan rawdatan rawda, sio kiwanja kidogo, rawda ni kiwanja kubwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie kaburi ya ndugu yetu iliyomzika hapa iwe ni bustani katika mabustani ya peponi. Kwa hiyo humo kutakuwa kuna umeme, kutakuwa kuna nini, zile neema za kaburini utazipata. Kaburini, maisha ya kaburini tunasoma waliotutangulia. Siku ukienda wewe umechelewa, ukifika pale kaburini wanajua na wanakuja kupokea wenzako. Hadithi sahihi kabisa, wanakuja wenzako wanakupokea. Bwana karibu, bwana za huko nzuri, vipi fulani umemwachaje huko? Fulani mbona aisha kuja huku? Mwaka gani? Tangu mwaka fulani bwana. Hatujamuona. Kwa hiyo wale watu wema watakutana na wema wenzao, na watu wabaya watakutana na wabaya wenzao. Sasa ili tuweze kuimarisha makaburi yetu, tupunguze au tugawe. Huyu uliomzaa na yeye atahangaika kivyake, atapata kivyake. Ni nani aliambiwa afanye kwa ajili ya kuandalia wenzake? Kila mmoja anaambiwa aandae maisha yake wapi? Ya akhera. Unawaandalia watoto wako, na wao Mungu amewaleta waje wakae tu kwa sababu baba kuachia. Na wao pia kuzaa inakuwaje? Waje kugombania nyumba urithi. Na wao waparangane. Kila mmoja abadilishe fikra na mwelekeo. Sasa aanze utamaduni wa kuimarisha kaburi lake. Nyumba hizi tunazokaa nyumba za mpito, vituo vya kaburini vitakuwa vina muda mrefu kuliko vya duniani, kwa sababu duniani miaka inahesabika, lakini nani anajua miaka ya kaburini? Kuanzia mwanadamu wa kwanza alipolazwa ubavu mpaka leo hii kalala ubavu mpaka siku ya Kiyama. Na ukiambia kiyama ni karibu, sio maana yake kwamba sema ni karibu kwamba Nabii Musa akasema hivyo, Nabii Isa akasema hivyo, Mtume akasema hivyo, kiyama kipo kimesogea, kimesogea. Sisi tunaona bado siku nyingi, ni kwa sababu siku zetu zinahesabika, lakini kaburini siku hazihesabiki. Kuna wengine umri wao sasa na umri walikufa baba zao enzi hizo labda miaka 40, wewe una miaka 60, si bado wewe si mkubwa kuliko babako kwa umri aliokufa, si ndivyo? Sasa akija akafuliwa leo, nani anamwamkia mwenzake? Anakuta una miaka 40 na yeye una miaka 60, alafu yeye amekufa na miaka 40, bado kijana. Anakuta mwanae tayari mzee na mamvi kibao, ngozi imejikunja. Nani anamwamkia mwenzake? Baba mtoto.
Sijui naeleweka vizuri. Baba yako akifa na umri wa miaka 40, halafu wewe umekuwa uko hai mpaka umepitisha miaka 40, 50, mpaka 60, mpaka 70. Anayekufa na umri wa miaka 40 kihalisia na mtu wa miaka 70, ukiwatazama wana nini? Wana tofauti. Sasa baba yako afufuliwe katika umri ule wa miaka 40, akukute mwanawe na miaka 70, ni nani atakayemwongea mwenzake? Kwa hiyo maisha ya kaburini hesabu zake ukomo anajua Mwenyezi Mungu, lakini duniani hesabu inafahamika, inahesabika. Sasa nikuombeni tuingie kwenye mpango huu. Kila mkisikia, na sisi bahati nzuri kila Ijumaa huwa tunasema jamani, Jumapili ni zamu ya mahala fulani, leta shilingi 2000 yako, itaenda kuimarisha madrasa, itaenda kuimarisha msikiti. Unakuja kujiweka sawa kaburi lako, jiwekee urithi wako mwenyewe wa kunufaika kwako katika kaburi lako. Ya duniani achana nayo. Unaweza ukawachia watoto zako, siku ya siku inakuja shoti ya umeme, nyumba inaungua na kila kitu, na nyumba za blogo zishapata moto, tofali zinakuwa tena hazina kazi la kupiga chini. Umewachia nini sasa? Kwa hiyo kila mmoja kupitia mwezi wa Ramadhani ni kuombeni tutumie fursa ya kuanza kujiwekezea wenyewe katika akhera yetu. Makaburi yetu yakoje? Nyumba unayokaa ina sitting room nzuri, ina sehemu ya kulia nzuri, chumba chako mpaka ni selfu, kitanda 6 kwa 6, godoro sijui la nchi ngapi, umejipamba vizuri sana. Lakini je, kaburi lako umelipambaje? Kwa hiyo mpango huu tunatangaza biashara aliyotangaza Mwenyezi Mungu, tuhakikishe kwamba tunajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuimarisha akhira zetu. Lakini nirudie nililolisema adhuhuri kwa nia njema kabisa. Mmepata bahati wale ambao mmekuja bila maski, inawezekana kwa sababu hamkuwepo na hamkujua. Na kesho inshallah tunaandika bango, tunaliweka hapo mlangoni, kila anayekuja. Nilisema tokea mchana kwamba anayekuja bila maski haruhusiwi kuingia msikitini. Inawezekana hamkuwepo na wala hamkuambiwa, lakini kuanzia kesho hatutaki kumuona mtu yeyote anaingia msikitini bila maski. Kaswali kwako au tafuta msikiti ambao wao wako tayari kufa kizembe. Kwa hiyo nasema hilo, na kesho tutaweka tangazo hapo nje, na tutamweka mtu maalum, kila anayekuja bwana na utanawa, lakini tunaomba tuonyeshe barakoa yako, sina, basi rudi nyumbani. Huo ndio mpango utakuwepo. Hatuwezi tena kuruhusu mtu kuswali huko msikitini bila kitu hicho. Naomba nieleweke hivyo. Nilisema tusiingizane katika mitihani. Kuna watu wengine wanakuja na dhana kwamba mimi niende nione utanifanya nini. Usije kwa nia ya shari, na huu ni mwezi wa Ramadhani, njoo kiamani. Na tunasema haya kwa upendo, sio kwa sababu ya chuki. Kwa hiyo nakuombeni usije ukajiona ni muungwana sana kwa kufanya makusudi kuingia msikitini bila maski, halafu ukaona vibaya sana kurudishwa mlangoni kwamba huruhusiwi kuingia bila kitu hichi, halafu utoke umevimba, umenuna, uwakasirikie viongozi, wamenifukuza. Wewe bwana kasirika katika hili, kasirika tu. Hatuwezi kuruhusu jambo kama hili liendelee. Kuna tume zimekwisha andaliwa Za kuzunguka nyumba zote za ibada kuona je, mpango huu uliopewa uliotolewa na masharti yaliyopangwa watu wanafuata. Ikionekana kwamba msikiti au kanisa hawafati masharti hayo, kanisa linafungwa, msikiti unafungwa. Kwa nini msikiti ufungwe kwa sababu yako wewe? Siwezi kuruhusu. Nasema kama imamu wa msikiti, lakini nasema kama sheikh wa kata hii, lakini pia nasema kama mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa. Ninafahamu tunaambiwa huko na vikao tunashiriki. Sasa haiwezekani waje hapa msikitini kwangu mimi kama kiongozi ambao tunakaa na viongozi wa serikali wanatupa mikakati ya namna ya kunusuru wananchi na waumini, halafu mimi ndio mstari wa mbele kuongoza mazingira hatarishi. Kwa lugha sasa mtanishusha mimi zile CV zangu nyumbani sifai, na siwezi kuruhusu msikiti ufungwe. Ni bora wewe uswali nyumbani peke yako, lakini watu waje kupata fadhila za kuswali wapi? Msikitini. Na ikionekana kama viongozi kidini sasa, ikionekana viongozi ndio wazembe wanaelea mambo haya, basi baraza la ulama na tume ya dini wote tumekubaliana kwamba viongozi wa namna awe ni sheikh wa mkoa awe nani, lazima achukulie hatua za nini, za kinidhamu. Kiongozi maana yake wewe ni kuhakikisha unasimamia watu, wale watu kiroho, lakini pia uwaelekeze mambo yatakayokuwa na maslahi katika maisha yao. Sasa narudia kusema, na hili tumelipitisha viongozi, nasema kwa niaba ya uongozi wa msikiti na kwa niaba ya wazee wa msikiti kwa pamoja. Mimi nilikuwa nazungumza kila siku, lakini mazungumzo yako yanakuja kisiasa siasa, na wazee wasema na shekhe, acha siasa, hili ni la hatari. Hasa najaribu kubadilika kutoka kwenye siasa, nizungumze kiuhalisia kwamba asiyokuwa na maski ni bora tuswali watu watatu msikitini kuliko kujaa watu wengi, halafu baadaye ijionekane jamaa ya msikiti wa Majengo kwa kutofuata taratibu ndio pametokea mlipuko wa ugonjwa nini wa corona. Tutaweka wapi sura zetu? Ionekane ndio msikiti wa kwanza Tanzania nzima kufungwa kwa sababu ya mazingira kama haya. Wewe Muislamu lazima uwe msikivu na uwe mwelewa. Kwa hiyo narudia kusema, wazee wangu, vijana, tubadilike, mfuatilie hili kwa lengo zuri. Humu mimi ni kiongozi, lakini kuna viongozi wa humu ndani wa siasa, wa serikali wamo humu. Inawezekana nyinyi hamwajui, lakini mimi nawajua. Wanapenda kuja kusali humu msikitini, wana maana yao, nafsi zao zinatua, wanaridhika kwamba wanapata vitu ambavyo ni sahihi. Kwa hiyo wamo humu, na wasikie na washuhudie, wamo humu, mimi nawajua, japo nyinyi hamwajui, lakini mimi ninawajua. Wapo watakuwa mashahidi wangu kwamba bwana, ninasema, lakini watu ndio nini, ndio tatizo. Viongozi wa serikali wamo humu, viongozi wa kisiasa wamo humu, na wanasikia kila siku tunasema na juhudi tunazifanya, lakini watu ndio shida. Na kama watu ndio shida, sasa tumeamua kuwaambia wasije msikitini, hiyo ni hatua. Lakini binadamu bwana, unaweza ukaandika hata tangazo hapo kwamba asiingie msikitini mtu asiyo na nini na barakoa. Kama vile naambiwa matangazo, ukiingia msikitini zima nini, zima simu. Kila mtu asoma. Lakini ile istau, nyosheni safu, wenye simu wazime, kila mtu anasikia. Lakini wallahi tu ile Allahu Akbar, unasikia sasa hiyo hiyo ndio binadamu tulivyo, ndio binadamu tulivyo. Msione ajabu tutaweka bango kesho Lakini msione ajabu watu wakaingia na bila kitu hicho na wakajifanya hawakuona. Sasa tuambizane ili jambo lisitokee tena katika msikiti wetu, watu waje wajistiri. Kwa leo mliokuja usiku huu ambao mchana hamkusikia, hamkujua, na Mungu anajua labda hamkujua, tunaomba msirudie tena, tutaona mmetufanyia makusudi. Na mimi naweza nikawa mtu wa kwanza kuchukulia hatua. Ukifanya makusudi ili niingie nione utakufanya nini, tutakwambia toka, na wewe utaona kwa nini nifukuzwe mimi. Sitoki, sikubali. Utafanya vurugu. Ukifanya vurugu, basi najua nitaambiwa bwana kiongozi kabisa, shehe mzima anamfunga muumini wake kwa ajili ya maski, si ndio atakuja shehe mzima, tunakwenda wapi? Lawama hizo zitakuja. Muwe tayari kutetea hali hii. Itakuja tu lazima. Shehe mzima anamfunga muumini wake kwa sababu ya nini? Ya barakoa. Tena mwezi wa Ramadhani. Yule bwana na familia yake hata haijulikani wataturu vipi. Kuna mtu mmoja mwaka majuzi aliwekwa ndani pale loka. Namaliza kufuturu na leo sio mwezi umeandama, kesho hii nimemaliza kufuturu napigiwa simu. Halo, asalamu alaykum. Salam. Wewe ndio shehe fulani, hebu ongea na bwana. Ah, bwana shehe, bwana ndugu yangu, tafadhali nakuomba shehe wangu, maana niko chini ya miguu yako. Nini? Bwana tafadhali bwana nakuomba uje bwana mtoe bwana, nimewekwa ndani bwana. Nimewekwa ndani na kesho Idi. Hapana, nikaenda. Nimekwenda mpaka pale kituoni. Wazee salama salama bwana, na shida yule na fulani, akatolewa mle loka, nikakaa naye kwenye kachumba sio kama wiki yako nileka pembeni, nikaongea naye bwana, vipi wewe bwana, unajua kuna jamaa kanileta huku, tumelipishana, tulikuwa tunadaiana sio nini. Ah, ndio hivyo. Kaambia bwana, naomba nimdhamini huyu. Ah, sio unamdhamini eh. Ah, basi wewe mdhamini tu kwa maneno shilingi milioni ngapi, sijui kwa milioni 2, sijui milioni ngapi za maneno, nikasema okay, namdhamini. Tukatoka. Sasa baada ya kumtoa yule bwana, tulikuwa tunatarajia baada ya hili labda atakwenda kuripoti. Yule bwana hakurudi kituoni. Hakurudi kituoni. Mara napigiwa simu, shehe, yule bwana ni mdhamini mpaka hivi sasa hajafika, sisi tunaonekana tumekula nini? Rushwa. Mkuu wa kituo na OCD wanatubana sana, hebu tafadhali mtafute. Ukimpigia simu jamaa anakuambia nipo msibani Singida, nipo sio wapi wapi, sijui niko Kahama shangaza naumwa, kumbe yupo hapa wapi? Shinyanga. Mpaka imefikia hatua sasa nije nikamatwe mimi niwekwe ndani mpaka yule niliyomdhamini atakapopatikana. Mungu bariki, tukampata yule bwana. Tumekwenda naye mpaka pale, jamani, nimekuja kuvua nini dhamana ya huyu bwana. Ah, basi usipoteze muda bwana, mara umetuletea mtu wetu, basi wewe achana naye, wewe nenda zako. Mimi nikaondoka. Yule bwana kwa kosa lake mwenyewe na wema niliyoufanya na mambo aliyosababisha mpaka mimi kutaka kuvunjiwa heshima kwa kumrudisha pale kwenda kujitoa kwenye udhamini, wallahi akaanza kusema shekhe mzima ananitia ndani mimi, huu shekhe ndio kuniweka ndani mimi. Jamani, mambo ndio haya. Hii inazungumza hali halisi, wema wa kwenda kumchukulia mtu dhamana, akaanza kuingia mitini. Kwa hiyo mimi ndio nikamatwa niweke ndani. Bahati nzuri tu kufahamika na kujulikana na kuoneana aibu, akanionea aibu, ndio ikawa hivyo. Lakini kwa kumrudisha pale na kujitoa kwenye udhamini, yule bwana alinilani Shinyanga kila mahala akikaa, yule ni mtu mbaya sana, yule ni mtu mbaya sana. Hivyo ndivyo watu walivyo. Usalidi Sungura hapa mwaka jana amekaa wiki nzima Mungu pale, kwamba kuna kijana alikuwa si mwanafunzi wake gereji, kapata matatizo, kaletwa mahakamani, hana kumdhamini.
Sheikh kwa ucha Mungu na kwa imani nzuri kaenda kumdhamini mahakamani, yule bwana katoka kaingia mitini. Jamaa akachukulia akatiwa ndani, ikabidi familia ichange ilipe gharama zile. Sasa mtu anaweza akafanya tatizo halafu baadaye akarejesha lawama akasahau alilolifanya. Kwa hiyo ukitufanyia fujo kwa sababu ya kunasihi kwenye hili, siwezi kusita kukuchukulia hatua, siwezi kusita. Utanilaumu, lakini haiwezekani watu wote hawa wakose mafanikio kwa sababu yako mtu mmoja. Na naamini hawa waumini wengine wote watakuwa nyuma yangu. Kwa hiyo naomba tuzingatie hili na tulifanyie kazi. Huwezi kujua aliyosujudu mahala unaposujudu wewe alikuwa nani, huwezi kujua. Au labda ndio wewe unakuja hujavaa hilo, unapumua hapa, unawaacha wadudu hapa, alafu unaondoka zako. Alafu baadaye anakuja mtu anasimama hapo, tupeane nafasi, kila mmoja asimame hapa, asimame hapa. Haya, anakuja mwenzako kusujudia pale pale uliposujudu wewe, tayari umemwathiri. Anarudi nyumbani kwake, mke wake na watoto wake wanaathirika, watoto wanacheza na wenzao, mke anazungumza na majirani zake. Ni mtandao mkubwa kusababisha wewe. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu kitu cha namna hii. Kwa kweli ni bora unichukie, bora unichukie, lakini niwe nimesema hili na Mungu shahidi, na viongozi waliomo humu wanasikia ni mashahidi kwamba nimefikisha na sifurahishwi na hili hata kidogo. Sasa naomba